Ijumaa karimu kabisa, karibu katika LK Plus TV. Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike. Mimi ni Allen Kinyaduka, nyuma ya kamera yuko Inos Town. Leo tutazungumza na Nasir Khalfan katika kuhakikisha kwamba anatupa uchambuzi makinifu wa kisoka kutoka hapa hapa nchini Tanzania. Kunataka kujua tathmini yako ya mechi za Ligi Kuu Tanzania Bara.
Nzuri, sijajua kwa engo zipi, lakini so far mpaka sasa naona tupo vizuri kabisa. Kama Nabi ataona kuna baadhi ya wachezaji ambao nimewapa nafasi za kutosha michezo baada ya michezo na bado hawanipi kitu kizuri, atakuwa anaangalia sasa kama ni kuboresha tu baadhi ya vitu kwa huyo huyo mchezaji ambaye hanipi kitu kizuri ama ni kumbadilisha moja kwa moja. Kwa hiyo kama ataona kuna ulazima wa kumtoa mchezaji fulani na kumpa nafasi Faridi, atafanya hivyo. Hakuna kocha ambaye anaweza kumng'ang'ania mchezaji ambaye kila mechi hampi kitu kizuri na kwenye benchi ana mchezaji ambaye labda akimpa hiyo nafasi anaweza akampa kitu kizuri. Kwa hiyo naamini Nabi vitu vinavyoendelea ndani ya Young Africans haiwezekani akawa anavifumbia macho kana kwamba haoni. Atakuwa anaona na anaona kwamba kuna wachezaji wengine kwenye benchi ambao wanaweza akanipa kitu kizuri, sio Faridi tu peke yake. Kuna kina Nkane, kuna kina Ambundo ambao labda nafikiri umelenga zaidi kwa mchezaji kama Tuisila Kisinda. Inawezekana Tuisila huu mwendelezo wake kwamba kutokuwa na fomu nzuri, inawezekana mwalimu akaangalia kuna Faridi, yes anaweza akanipa kitu kizuri, anaweza akampa, kuna kina Nkane na kina Ambundo. Mwalimu labda anaweza akaangalia kufanya changes na akafanya.
Huoni kama baadhi ya wachezaji wa Yanga ni wachezaji ambao huwa wanalewa sifa kwa haraka sana? Ukimwangalia kama kina Aziz Ki, ukimwangalia kama kina Bernard Morrison, kuna baadhi wakicheza unaona kabisa kwamba kuna mchezaji anacheza, lakini anapofika katika eneo la mwisho unaona kuna mistake ambayo inafanyika, imekuwa ikijirudia mara kwa mara. Unadhani kocha Nasir Nabi afanye nini ili tatizo hili aweze kuliondoa?
Kwanza kwangu mimi nafikiri haya matokeo ambayo wanayapata hivi sasa Young Africans sio matokeo ambayo wanayapata kwa ajili ya kosa la mchezaji mmoja mmoja. Ni collectively as the team, Young Africans timu nzima hivi sasa haipo kwenye ubora wake, na ndio maana haya matokeo yanakuja. Ingekuwa ni issue ya mchezaji mmoja mmoja, Coach Nabi ana bench kubwa sana la wachezaji. Inawezekana sehemu ambayo anacheza sijui mtu kama Dickson Job, angemtoa Job angemweka Mwamnyeto, ama angemtoa Mwamnyeto angemweka Baka. Kwenye eneo ambalo anacheza Kibwana angemtoa Kibwana akamweka Lomalisa. Kwenye eneo ambalo sijui anacheza Aucho angemtoa Aucho akamweka Sure Boy. Au sijui kwenye eneo ambalo anacheza Kisinda angemtoa angemweka Nkane Faridi. Kwenye eneo ambalo anacheza Mayele angemweka nani ule Heritier Makambo. Kwa hiyo sio issue ya mchezaji mmoja mmoja. Ingekuwa ni issue ya mchezaji mmoja mmoja, hata kwa coach ingekuwa ni kitu rahisi tu, unamnyofoa huyu unamweka huyu. Lakini sasa ni issue ya timu nzima. Wachezaji wengi wa Young Africans season hii hawaperform kama jinsi ambavyo wameperform season iliyopita, na kuna baadhi ya wachezaji ambao wamesajiliwa bado hawajaperform kadri ambavyo watu walikuwa wanajua watakuja kuperform. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinakuwa kigumu hata kwa mwalimu kuangalia at the team nini ambacho anaweza kufanya. Kitu pekee ambacho mwalimu anawezekana akawa anakifanya ni kukaa na group la wachezaji wake na kuwaambia kwamba nyinyi ni wachezaji ambao mnalipwa kutokana na hii club ya Young Africans, kazi yenu nyinyi ni kucheza mpira na nyinyi ni professional player. Yani sio, hakuna mchezaji hapa ambaye anafundishwa kupiga pasi, hakuna mchezaji ambaye anafundishwa kukimbia zaidi uwanjani, hakuna mchezaji ambaye atafundishwa kwamba ukitokea chance mbili unatakiwa at least katika chance labda tatu convert moja kwa magoli. Hakuna mchezaji ambaye anatakiwa kuambiwa hicho kitu. Kwa hiyo ni wachezaji wenyewe wa Young Africans kushtuka tu kwamba kuna timu nzima ikiwa haiperform vizuri, hakuna mwalimu yoyote ambaye anaweza kufanya chochote zaidi ya kukaa na wachezaji wake na kuwaambia kwamba nyinyi ni wachezaji wakubwa, majukumu yenu mnayajua, hamtakiwi kukumbushwa. Mimi siamini kwamba eti unatakiwa kukaa na Mayele na kumkumbusha kwamba wewe kazi yako ni kufunga, zitokea chance tatu unatakiwa ufunge angalau moja ama mbili. Mayele sio mchezaji ambaye utakiwa kumkumbusha hilo. Utakiwi kumkumbusha Azizi kama yeye kazi yake ni kuiplay timu icheze vizuri. Utakiwi kumkumbusha Aucho majukumu yao. Wao wenyewe wanayajua. Kwa hiyo ni wao wenyewe wachezaji, mbali kabisa na benchi la ufundi.
Sasa kuna kitu hapo ulivyonijibu kinanipa ukakasi, kwa sababu katika michuano ya Ligi Kuu Young African inaonekana ni kuwa ni timu ambayo ina spirit ya upambanaji katika kwa baadhi ya michezo, lakini katika michuano ya kimataifa tunaona kuwa hata performance inakuwa ni ndogo kabisa. Unadhani Nabi ameshindwa kupata dawa ya michezo ya kimataifa?
Nabi na wachezaji wake, sijui sio Nabi tu peke yake. Na bahati nzuri, sijui sio nzuri, hii bahati ni mbaya. Matokeo yote yanayokuja watu tu wanaona Nabi hivi, sijui coach hivi, lakini ukweli mtu wa kwanza ambaye atamfanya kocha awe mzuri ama awe mbaya ni mchezaji.
Coach yeye mwenyewe hatoshi kujionyesha kwamba yeye ni mzuri. Coach siku zote anahitaji wachezaji ili kuonyesha kwamba yeye ni mzuri ama ni mbaya. Sasa unavyosema kwamba kwenye mechi za ligi Young Africans wana spirit na kwenye mechi za mashindano hiyo spirit haionekani, ukweli ni kwamba ni timu tofauti ambazo utakutana nazo kwenye ngazi ya klabu bingwa Afrika na kwenye ngazi ya ligi yako, na sio tu ligi ya Tanzania, ligi yoyote, ligi ya mabingwa barani Afrika ama hii Confederation kwa kiasi kikubwa inahusisha mabingwa kwenye ligi mbalimbali mbali barani Afrika. Kwenye ligi yetu sisi kutakuwa kuna timu bingwa na hadi timu inayoshuka daraja. Lakini kwenye tournaments hizi za Afrika timu ambayo inashuka daraja haipo kule. Kwa hiyo hautakutana na timu ambayo labda ni ya kushuka daraja ama timu dhaifu. Timu zote utakutana nazo kule ni mabingwa wenzako. Kwa hiyo kama hautakuwa tayari wewe kupambana uwanjani, hakuna namna ambavyo unaweza kuifunga timu ambayo yenye karba ya kuwa bingwa. Ni lazima uongeze ile hali ya upambanaji, hali ya kujituma uwanjani, lazima uiongeze. Sasa Young Africans hicho kitu kinaonekana kidogo hakijionyeshi, na haswa kwenye huo mchezo dhidi ya Club Africain. Kwa kiasi fulani kwenye ile mchezo dhidi ya Al Hilal, kwa kweli wachezaji walijituma kiasi fulani, lakini kwenye hii mechi ya nyumbani ambayo wanacheza dhidi ya Club Africain hicho kitu hakikuonekana. Na hata kwenye ligi, kwenye mechi dhidi ya Geita ambayo Yanga alishinda goli 1-0, mimi sikuona kama Young Africans walicheza vizuri hivyo vya kusema kwamba labda wakichukua form ambayo walicheza na Geita wakiipesti kwenye mechi dhidi ya Club Africans wanaweza wakapata matokeo mazuri. Hata kwenye mechi dhidi ya Geita hawakucheza vizuri hivyo, chance hawakutengeneza za kutosha, chance ambazo walizitengeneza bahati mbaya Makambo hakuzitumia. Aina ya goli ambalo lilifunga kila mtu anaona ni penalty ambayo kwa kiasi kikubwa haikustahili, ndio mkwaju ambao ulienda kuwapa Yanga alama tatu. Kuna nafasi ambazo wachezaji wa Geita wangeongeza quality kiasi fulani, Young Africans wangeweza kuingia kwenye matatizo. Nakwambia kwenye ile mechi dhidi ya Geita kuna moments zilikuwa zinatokea, kama zingekuwa zinatokea kwenye mechi dhidi ya Club Africans, Young Africans walikuwa wanafungwa kwenye ile mechi. Lakini bahati mbaya zilitokea kwenye mechi dhidi ya Geita ambapo kuna baadhi ya wachezaji inawezekana hawana ubora kama waliokuwa nao Club Africans. Sasa utofauti ndio upo hapo. Kwenye mechi za nyumbani hapo unaweza kufanya makosa, lakini ukikutana na timu ya Kariba Ruvu Shooting wanaweza wasizitumie wakakuadhibu. Lakini kwenye tournament za Afrika ndio hivyo, utakutana na timu zenye quality, ukifanya hayo makosa pia watakuadhibu. Club Africain kwa namna yoyote watakuwa wanahitaji kufunga magoli kwenye mchezo wa pili. Kwa hiyo kwa picture hiyo haraka haraka, Club Africain kwenye mchezo ambao utaenda kucheza Tunisia, kitu ambacho watakuwa wanakifikiria zaidi ni kuangalia namna gani ambavyo wanaweza wakapata magoli dhidi ya Young Africans. Kwa hiyo wataenda kufunguka zaidi kushinda kukaa nyuma. Na Young Africans kama watakutana na timu ambayo inafunguka, ni namna gani ya wao wataweza kutafsiri phase zote mbili za kimpira. Kwanza wakiwa hawana mpira, pindi ambapo wataenda kushambuliwa, wataweza jinsi gani kuimeza pressure ya mashambulizi ya Club Africain. Yeah.
Yes, asante sana brother.
Shukran pia.